Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Kiu sumu.
Asante kwa kuniokoa.
Ni sawa, mi sasa familia yako itakushughulikia.
Go!
Uncle, mwongeleshe vizuri. Sipendi vile unamfanyia na yeye ni msamaria mwema.
Unaamini huyu thug alikuokoa maisha?
Ndio.
Wanijua sipendi uongo.
Na mimi sijajua, sipendi kudanganya. Aliniokoa kwa wakati na sasa unamuonyesha dharau.
Ni sawa, najua vile nitafanya. It's okay. Sawa, twende tu.
Excuse me, madam. Diana Walilrose anataka kukuona.
Ah, mkaribishe, mkaribishe.
I'm here already.
Diana, good to see you. Hata nilikuwa nije kukutembelea lakini naona umekuja ghafla. Have a seat.
I'm very disappointed at you. Nidhani wewe ni mtu reasonable. Kwani ulinibia clients wangu?
Sikumbuki nikiambia staff wangu wakuibia clients, lakini if that's happening, then they're just intelligent enough to know where to go to.
Oh, so you're trying to be smart now.
Wale staff uliiba kutoka huku wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri. Walihitaji kiongozi mpya, wajifundishe kila kitu upya.
I see. Ndio sababu ulikuwa unampigia Rose?
Sielewi waongelea kuhusu nini.
Young lady, I know exactly what's going on. Don't try to fool me.
Wajua katika list ya competitors wetu, I've never really seen you as a threat. So why should I even think of poaching someone who's not even proven, like some unproven talent? I mean, that is if she is talented.
So exactly what did you come to do here?
I was in the neighborhood na kwa vile nilikuwa idle, nikasema nije nikupitie. And I wanted to see Rose if she is available.
Rose is fully booked. And frankly, she has no time for idlers like you. Anyway, ni siku ya kazi. We have no time for idlers. Fanya ukashughulikia wateja yako before you lose them to us.
Hey, hey, hey. Hata siwezi. Dunia isimame jamani.
Nimekuletea hizi. Hii ni zawadi yangu kwenu.
Hivi ni vitu gani? Nyama ya kusaga kutoka Ulaya, cheese, vinywaji, mvinyo, hata wine. Mr. Banda, hizi zote ni za nini?
Ama nikuulize, umekuja kufanya nini kwetu?
Jibu haraka mama, nakuuliza swali.
Umeona uje ufanye ukarimu kwa maskini eh? We, Baba Alex, chukua hivi vitu vyako ende navyo bwana.
Nisi wangu alipata ajali ndogo, na si kama kwa bidii ya Jonte angeumia zaidi. Hii ni shukrani yangu.
Karibu.
Ulinishika mashati wakati ulionana naye kwako, na sasa unafanya nini hapa kwetu?
Sikuelewa vizuri. Nilikuwa nataka kusema shukrani na nisaidie familia yako.
Pole yako haitusaidii sisi. Mlipoteza mtoto wetu Alisha, dadangu. Hapana. Enda tu zako, chukua vitu vyako uende zako, usisahau hata kitu kimoja.
Ni kahawa nzuri and processed.
Umeshangaa kuona kwamba maskini wanaweza kujitakia maisha mema.
Umenielewa vibaya.
Baba Jonte, hata sijui kwa nini unapoteza pumzi zako na huyu mtu. Mfurushe ende zake.
Nitawapa kazi. Nina soko kubwa la kahawa, na kama mna source nzuri nitawapa pesa and then unaweza ni supply hizo coffee beans.
Yaani unataka tukuuzie?
Yeah, why not?
Alafu huyo son wako na daughter in law wako wakijua, si sisi tutaozea prison.
Don't worry.
Kweli?
Mimi ndio mwenye kampuni, eh? Wasikia? Nataka kutoa shukrani zangu kwa kuokoa niece wangu. Itatufaidi sote. I mean, what do you think? Eh?
Hey, wewe mrembo, hautapumzika? Unataka kujiua na kazi?
Vile nilikuwa mdogo, nilikuwa napenda sana kupamba midoli. Na sasa nafurahi sana kuwa nina nafasi ya kutengeneza mafuta ambayo yatatumika na watu.
Na kusema kweli, nimejaribu haya mafuta yako na ni mazuri sana.
Kweli?
Na mimi kama mamako nina jukumu la kuhakikisha kwamba you grow. Okay? Utanipatia samples nipeleke tests.
Test.
Nitazipeleka kule kwa Bureau of Standards ndio zithibitishwe na uweze kuuza.
Nitafurahi sana tukiweza kudistribute na nione watu wakinunua kwa maduka.
Hata mimi nafurahi. Lakini kwa sasa nataka upumzishe mwili na mawazo.
Haujalala wewe?
Kama kweli ilikuwa ni wedding anniversary ya rafiki ya babako, mbona hukutaka mimi nije? Ama hutaki nijue business partners wake?
Hawa wamekuwa pamoja for more than 30 years. Sisi tumeoana for less than a year.
Kwa hiyo ningoje that long? Ama uko ashamed kuwa bwanangu?
Diana, the Martins were very close friends of my dad. Walijua Alisha for a very long time. Now because of you and all the things you post on social media, wamejua I married you immediately after her death.
Alex, kuna shida gani ulimwengu mzima ukijua wewe ni habi wangu?
Ah, sawa basi. Good night, love you.
Alisha, nilikuona ukienda, wachana na mimi tafadhali, pumzika. You look familiar. Have we? Sorry, I didn't mean to be rude.
Sorry, sikuwa nimeona ni James.
Si hiyo ndo reason nimekusimamisha.
Mbona unaangalia hivyo? Nikusaidieje?
Haunijui?
Unanifananisha.
Alisha. Ulikuwa wapi? Eh?
What did you call me? I'm not one of your girlfriends.
Alisha, nimeishi na wewe miaka 5, 5 years. Naweza kosa kukuona, naweza kosa kujua vile unakaa. Nini?
Unaniumiza.
Ulienda wapi? Nini ilifanyika?
Unanikosea heshima. Just leave me alone, okay?
So anataka kununua kahawa kweli ama ana njama zake?
Amesema atatupatia contract ya mwaka mmoja.
Kama ni hivyo basi atuchague wateja. We sign the contract.
Sawa.
Nikifikiria kukutana nao watu, mwili wangu waingia baridi. Lakini Waswahili husema lisilobudi hutendwa.
Haja yetu ni biashara, kutengeneza pesa. Wacha tujifanye wajinga lakini tufaidi.
Chris, umeingia mtego wangu kwa urahisi. Let the game begin.
Alisha, haukuwa na hii mall, haukuwa na hii mall. Eh? Umetoa wapi?
What the hell is wrong with you? I'll report this as sexual harassment. Rose.
Kwani mnateta?
No. Tulikuwa tunaongea kuhusu something very interesting.
Boss, madamu anasema ukweli.
Yeah.
Na nimeongea na yeye sana na sijui jina yake.
Nitakujulisha kwake. Anaitwa Alex Banda, kijana ya Chris Banda, the general manager of his father's empire.
Wow. Naitwa
Rose Adams.
Yeah, and nice to meet you.
Twendeni tukajiunge na wengine.
Yeah.
Kiusumu.
Sorry. Just give me a minute. Kindly. Give me 1 minute to apologize for being rude. I'm sorry.
You said Alisha.
Alikuwa rafiki yangu kitambo.
Ulisema you stayed with her for 5 years. Na unajua alama zenye ako nazo kwa mwili. And now you're saying she was your friend.
Nilisema hivyo kweli?
Umenishangaza that I have someone that resembles me.
Do you have a twin sister?
I wish I had. I'm an only daughter.
So you're an only child?
No, I have a bro.
Oh, really?
Yeah, alisomea abroad and my dad, he died a long time ago.
Oh, okay, then, again, Rose, I am sorry. This is my card.
Okay.
Mr. Alex Banda. Bro, enyewe kweli milima ndio haikutani.
You are, yeah, you guys. Long time no see.
Nice to see you, Mr. Alex Banda.
Nice to see you.
Wait, wait, wait. Mbona unaondoka ama unatuogopa?
Hapana, ilikuwa inakaa ni kama mnataka kusimama hapa mseme kitu.
Sikiza Alex. Kuna time ulitutrick tukawekeza pesa na hizo pesa zilipotea hivyo tu.
Wanasema kweli?
So tuliwekeza pamoja, but ule mtu tuliinvest naye alikuwa muongo. So akatoroka na fedha. Nilikuwa nataka kuwatafuta niwaambie, lakini msijali. Huyo jamaa tampata. In fact, juu story, leo mimi ndo buy drinks. Ukweli, lazima ni apologize. Uza nitangulia, Rose. What? Simu, simu. Eh? Na bye, na bye. Hello? Hello.
Hashiki simu zangu. Kwani yuko na nani? Kwa nini sikuenda kwa hiyo hoteli mapema niweke spies? How could I have been so overtrusting?
Well played, Alicia. Well played.
Ai, wait, wait. Cheki, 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 cheki. Tulieni, tulieni. Nipatie nafasi nijiongee.
Ongea.
Acha kuchoma.
Achoma nini?
Tulia. Huyu msee tutampata, atarudisha pesa zetu zote, sawa?
Una uhakika?
Hey.
Boss, hizi ni lugha za maconman hii town, sawa? Wewe ni conman.
We boss, kama uko tayari kupoteza pesa zako, mbona ukaekeza? Investing ni kama kugamble. Mbona unamkelelesha?
And by the way, wewe ni nani?
Hiyo si muhimu kwa sasa. Saa hii tuna celebrate anniversary ya Mr. and Mrs. Martins. Mambo mengine nje.
Wewe lazima utatoa pesa.
Yeah, cheki, cheki, hapana, hapana, wewe
Nipatie do.
Utatoa pesa.
mnachoma, mnachoma.
Nipatie do.
Si hapa kwa bash. Tulia, tulia, tulia. Wana ndo wana kama.
Wewe.
Ucheki mnachoma, mnachoma, mnachoma.
Hakuna kuchoma, tunachoma.
Yeah.
Nipatie do.
Relax. Si nimewaambia.
Lucas, kuna nini?
Oh, wewe ndio Lucas.
Miss Martin and Mr. Martin, I'm sorry. Alex Banda. Apology.
Never mind.
That's better. Problem solved. Usituharibie siku. Please, shall we? The party is still on.
Rose, thanks for kunitetea hapo hivyo.
It's nothing.
It's okay. Weren't you told it's rude to stare?
Sorry, I can't help myself. You look so alike, but obviously kuna ma differences.
What differences?
Alicia was a bit timid, alikuwa mwoga, but wewe ni mjasiri.
Oh.
It's crazy how watu wenye hahusiani na damu wanafanana hivi, ni kaa shilingi kwa wengine.
Mom is waiting for me. So, goodbye.
Rose, can I drop you?
I'll be fine.
I insist, my car is just outside.
I think you're too fast. Good night.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.